Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu mahali popote pale mlipo, nawakaribisha sana katika kipindi hiki kizuri. Karibuni sana katika kipindi cha Shuhuda, na leo ni siku nzuri pia kwa sababu Bwana ametubariki. Tuko wazima, tuko na afya njema, lakini pia ametupa nafasi ya kukutana na mtumishi wa Mungu hapa ambaye naye pia ana mapito mengi ambayo ameyapitia. Yeye amepitia vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo amevipitia, alipita sana kwa manabii wale wa uongo, manabii wa kichawi. Kwa hiyo vitu vingi sana vimepotea kwake. Alikuwaga na mali, kwa na fedha tajiri zikaisha kwa manabii. Lakini kuna mambo mengi zaidi ya hayo ambayo nimekwambia. Kwa hiyo nikukaribishe sana tusikie alichopitia na alichojifunza, nasi tuweze kuchukua tahadhari na kujifunza zaidi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu.
Na kukaribisha sana katika kipindi hiki.
Amen.
Mimi naitwa Paul Machel. Wewe sijui unaitwa nani mtumishi?
Mimi kwa majina ninaitwa Mchungaji Jacobo Boyo.
Ndio.
Niko hapa Igunga.
Na hichi kijiji kinaitwaje hiki?
Hiki kijiji kinaitwa Chibiso.
Chibiso, ambacho kiko wilaya ya Igunga.
Chibiso. Wilaya ya Igunga, kata ya Choma, mkoa wa Tabora.
Sawa. Sawa. Sasa cheo chako au nafasi yako ni mchungaji.
Mimi ni mchungaji.
Lakini kabla ya hapo haukuwa mchungaji. Kuna maisha ambayo uliyaishi.
Sawa kabisa.
Basi tueleze kifupi historia yako binafsi, umezaliwa sehemu gani? Historia pia ya familia mpaka hivyo mpaka kufikia mpaka chanzo cha mambo yote kwanza.
Sawa, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Mimi nimezaliwa katika kijiji cha Chibiso na nimezaliwa kwenye familia ya upagani.
Sawa.
Na nilipozaliwa sio kwamba walikuwa wameokoka wote, alikuwa hakuna ambaye ameokoka katika ukoo wetu. Nilizaliwa na mama yangu, na mama yangu alifariki akiwa mchawi nikiwa mimi bado nasoma darasa la 3. Mama yangu alikatwa mapanga kwa sababu ya uchawi. Kuna watu alibainika, kuna watu wameua mtoto wao. Kwa mujibu nilivyoambiwa, kwa sababu nilikuwa bado mtoto, kwamba wao aliua mtoto wao na wakafanya sasa kumuua mama yangu, bado nilikuwa darasa la 3.
Darasa la tatu.
Darasa la 3.
Aha.
Mama alikatwa mapanga.
Ah.
Alikuwa na dada yangu. Dada yangu alikuwa kwa mume wake ametoka amekuja pale nyumbani, wakaenda kwa mganga.
Ah. Ah.
Ilionekana kulikuwa kuna shida kwenye ndoa yake dada yangu.
Sawa.
Akasindikizwa kwenda kwa mganga na mama yangu. Walipoenda kwa mganga yule wakachelewa kurudi.
Sawa.
Kumbe siku ile mama yangu ndivyo akauawa. Wakamkata mapanga. Tulipokuja kujua muda umeenda, kaka yangu alikuwa na yeye amevunjika mguu kipindi hicho mama anauawa. Alikuwa mguu umeshavunjika kabisa, yuko pale nyumbani hawezi hata kusaidia chochote.
Sawa.
Tukapata taarifa hizo na mama tukamzika. Baada ya maisha ya mama akafariki, nikakaa kama miaka, nikasoma shule nikamaliza. Kabla sijaokoka, katika ile familia nilikaa, tulikuwa na mali nyingi.
Mali, sawa.
Mali nyingi. Wakati mimi nakuwa pale tulikuwa na ng'ombe kama 300 na baba yangu ni tajiri sana na mimi ni mtoto wa mwisho. Baada ya kukua pale ni tukapewa mali kama mtaji. Kapewa kama ng'ombe 10 na kitu, kila mmoja 10 na kitu.
Na nyinyi mlikuwa wangapi?
Tulikuwa saba.
7.
Saba.
Kila mmoja alipewa ng'ombe wangapi?
11, 11 kama wa kuanzia maisha.
Sawa.
Sasa wale ng'ombe mimi ni wasahau, nilikuwa bado kijana, nilikuwa sijaokoka, nikawa mtu wa kulewa sana. Yaani nilikuwa nikifika kwenye baa, watu kama wakiwepo hapo nahakikisha wote wameshaanguka kwa kuwanunulia ile pombe,
Kwa nini? Mpaka yaani walewe mpaka washindwe kujitambua.
washinde kujitambua.
Ehe.
Ina maana nikitoka na pesa sio rahisi kurudi na pesa nyumbani.
Ulikuwa unaweza kutoka na kiasi gani?
Naweza kutoka hata kama ni 300,000, 200,000 kipindi hicho, maana ilikuwa hela ndefu kidogo kipindi hicho.
Sawa. Hapo unazungumza kama miaka gani?
Miaka 2000 na Na 11 na 12 na 13.
Sawa.
Miaka hiyo. Sasa mimi nilikuwa tu mlevi.
Na hiyo pesa ulikuwa unaipata wapi?
Kwenye zile ng'ombe nilizopewa na baba.
Ulikuwa unauza?
Nauza. Halafu natumia kama starehe.
Sawa.
Nikimaliza ninauza hii tena. Ninatumia kama starehe. Sasa nilipoendelea maisha ya ulevi na pombe, na kipindi hicho nilikuwa nimeshaoa mwanamke.
Sawa.
Ule mwanamke nikaachana naye. Tukashindwa tu kuelewana na yule mwanamke.
Sawa.
Tulizaa naye mtoto mmoja. Sasa hiyo miaka wakati nalewa, wakati tunagawaliwa tena ng'ombe na baba, yule mwanamke ambaye nimemuoa, nilimuoa kabla sijapewa zile ng'ombe 11.
Sawa.
Na tukakaa naye tu muda kidogo tukaachana.
Sawa.
Na nilikuwa nimetoa mahali kama ng'ombe 18 ili kumuoa.
Ili kumuoa. Sawa.
Tuliposhindana nilienda kule kuzichukua zile ng'ombe zote, zote nilizifuata.
Ulienda kuzifuata?
Nikaacha moja tu.
Ni utaratibu.
Ni utaratibu huko hivyo.
Binti alikuacha wewe ulimwacha?
Sasa yeye huko alishinda, tulishindwa kuelewana, ikabidi nirudi kule kwao. Hata kule akawa ananisumbua. Sasa nikaamua nichukue ng'ombe zangu.
Na walikupa?
Nikamfuata. Walinipa zote nikaacha moja tu.
Kwa hiyo kadai mahari.
Nikadai mahali ng'ombe 17 zikarudi. Nilimfuata baba nyumbani, maana mimi nilimfuata kule binti anakoishi.
Sawa.
Ikabidi hata huko wananinyanyasa tu. Nikamfuata baba, tukaingia kwenye familia na baba tukasaidizana, tukachukua zile ng'ombe 17.
Sawa.
Sasa zile 17 na zile 11 nikawa mimi nina ng'ombe nyingi.
Kwa 17 hazikwenda nyumbani kwa baba.
Hizo zikawa za kwangu tu.
Lakini wakati wa kuoa zilitoka kwa baba.
Kwa baba.
Sawa.
Na zenyewe nikajumlisha sasa kwenye zile 11 na hesabu ikawa sasa kama karibia ng'ombe 30.
Sawa.
Sasa mimi nikawa na ng'ombe nyingi kidogo muda huo. Na sasa nikaendelea tu sasa maisha hayo. Ulipopita muda kama mwaka mmoja tu, nikaoa tena binti mwingine kwenye familia nyingine.
Sawa.
Sasa pale nikatoa sasa ng'ombe kidogo na zikabaki zile ng'ombe 17. Zikabaki.
Sawa.
Sasa zilizobaki na zile zingine ambazo nilikuwa nimepewa na baba zilikuwa nyingine zilikuwa zina mimba zikazaa, zikaongezeka.
Sawa.
Kwa hiyo sasa haya maisha nikaishi na yule binti na nikawa tu mlevi namna hiyo, naenda kwa waganga, ninafanya fujo hivyo kwenye mabaa hivi.
Fujo gani ulikuwa unazifanya kwenye mabaa?
Fujo, kulikuwa kuna rafiki yangu, kuna kijana ambayo tulikuwa tunatembea naye, yeye alikuwa nikilewa tu anafanya fujo, kupigana ngumi.
Sawa.
Sasa mimi nilikuwa namnywesha yule jamaa akifanya fujo, na nimeshapigwa kwa ajili yake.
Wewe?
Mimi nilikuwa sio na fujo sana, lakini yeye ndo alikuwa ananichochea.
Sawa.
Kuna siku moja tulikuwa tumekunywa kwenye baa, kuna binti akamchokoza. Sasa mimi nilikuwa karibu na yule binti, binti alinikaba hapa mpaka nguo yangu akaichana kabisa kwa sababu ya yule kijana.
Sawa.
Na ilikuwa usiku, tulikuwa sehemu ugenini.
Sawa.
Tulifukuzwa kwa sababu ya ile fujo na tukakosa sehemu ya kulala kwa sababu ya yule kijana.
Sawa.
Tuliishi hao maisha tu ya pombe na mambo ya kanisa. Ikafika kipindi yeye akaokoka kwanza, ule rafiki yangu.
Yule rafiki yako.
Nikawa namkuta kanisani anaimba, wanacheza na wenzake, lakini mimi sikufurahishwa na yale maisha. Nilikuwa nawatukana sana watu ambao wameokoka, sikupenda.
Sawa.
Na kulikuwa kuna kanisa liko karibu maeneo nilikokulia, sikulifurahia sana.
Sawa.
Kwa hiyo nilikaa hayo maisha na sikupenda kabisa mambo ya kanisa. Nikaishi tu na hayo mambo ya ulevi na pombe mpaka nikazimaliza zile mali.
Kwa hivyo kwa pombe tu.
Pombe tu. Nilimaliza kila kitu alizonipa baba.
Zilivyoisha
Zilipoisha nikaomba zingine.
kwa baba.
Baba maana alikuwa tajiri.
Sawa.
Nikapewa tena kama ng'ombe tena 10 na. Nikaendelea nazo tena maisha. Nilipokaa nazo zile ng'ombe, yale maisha sikuyaacha ya ulevi ndugu yangu.
Sawa.
Ule mwanamke wa pili nikaachana naye tena. Nikawa mwanamke mwingine. Yule mwanamke sasa, ule wa tatu alikuwa anasoma sekondari, nilimbebesha kama mimba na akaileta ile mimba.
Sawa.
Wakati huo bado sijaokoka.
Sawa.
Alipokuja yule mwanamke sasa, haukupita muda ndo nikaja kuokoka mimi. Ndo nikaja kuokoka.
Uliokokaje?
Niliokoka kwa namna ya maajabu, maana nilikuwa tu pale nyumbani na zile mali tena nimeshazimaliza zile ambazo nilipewa tena na baba. Sina kitu chochote.
Sawa.
Wakati kipindi cha nyuma nilikuwa na pikipiki mbili na zile ng'ombe na nikamaliza kabisa, nikabaki na basikeli.
Sawa.
Basi nilipobaki na hiyo basikeli siku hiyo sasa nikajikuta tu niko nyumbani kwenye saa 9 saa 10 nakosa raha. Nilipokuwa nakosa ile raha, ile amani, nikajikuta nimepata wazo kwamba niende center labda nikatulize mawazo.
Sawa.
Wakati huo sina hata ile pesa. Mtumishi wa Mungu, nikatoka nikaenda mpaka kule center, nikakuta mkutano unaisha wa Pentecoste FPCT.
Ndio.
Nilikikuta tu hakuna cha kusita, hakuna cha yani basikeli nilitupa.
Sawa.
Yani akili zilikuja, ufahamu tayari nimeshaombewa, nimeshatubu. Nipo chini nimepiga magoti.
Ndio.
Tangia siku hiyo nikaokoka sasa mtumishi.
Sawa.
Nikaokoka na nikaendelea kwenda hilo kanisa.
Sawa.
Nikabatizwa, nikaendelea. Sasa kipindi hicho sasa kuna mwanamke wangu yule ambaye ni wa pili, na yeye tulikuwa tumeshaachana, akarudi.
Ambaye ulikuwa mshaachana.
Tulikuwa tumeshaachana na yeye.
Sawa.
Akarudi. Na yule mwingine ambaye nimbebesha mimba na yeye alikuwepo.
Ulikuwa unaishi na yupi mwenye mimba?
Nilikuwa naishi naye.
Sawa.
Na kipindi hicho kuna sehemu nimeruka.
Tueleze huyo ulisema ulioruka.
Yule wa kwanza si aliondoka, nikachukua mahali.
Sawa.
Na huyu wa pili tena akaenda. Nikambebesha mimba yule mwingine wa tatu.
Sawa.
Na wa nne tena nilioa.
Wanne.
Wa nne.
Sawa.
Sasa ule wa nne ndo niliokokea pale sasa, na ule wa mimba niliyombebesha na huyu wa nne.
Sawa.
Sasa niliokoka nikiwa na wanawake jumla watatu. Maana na yule mkubwa alirudi, yule ambaye tulikuwa tumeshaachana naye.
Sawa.
Wakati siku ile nikokosa raha, niko na wanawake watatu
Ndani ya nyumba au wengine wako pembeni pembeni?
ndani ya nyumba kabisa, na wamiliki kabisa hapa hivi wa kwangu kabisa, yani kama familia ya kwangu.
Sawa. Sawa.
Wanaachana tu vyumba.
Sawa.
Sasa nilipookoka nikafika kwenye kanisa hilo la Pentecoste ambao sasa wanaitwa kama ni walokole.
Sawa.
Wakasema huku umeokoka sawa, lakini hatufanyi kama wewe unavyofanya.
Sawa.
Inatakiwa hawa wanawake uachane nao, ubaki na huyu mmoja ambaye sasa ni mkubwa.
Mmoja. Sawa. Okay.
Sasa kwa sababu tulikuwa tumeachana naye, sasa ikabidi nimruhusu tu kwamba tukae naye, na wale wengine nikamwambia ukweli kwamba nimeshaambiwa hivi na hivi kanisani. Sasa yule mwanamke aligoma.
Aligoma.
Aligoma kubaki peke yake.
Yupi?
Yule mkubwa alisema kwamba mimi siwezi nikabaki peke yangu.
Sawa.
Kwa sababu ni huyu mwingine, huyu ambaye nimbebesha mimba alikuwa na sekondari, walikuwa marafiki. Walikuwa nimeshaoa watu kama marafiki. Alisema kwamba siwezi kumwacha mwenzangu.
Walikuwa wanajuana.
Walikuwa wanajuana.
Sawa.
Sasa ikabidi tubishane sasa hapo, yeye anang'ang'ania kwamba nisimwache na yule mwingine tukae naye kwa sababu ya ule urafiki tu.
Sawa.
Sasa ikabidi tu sasa mtumishi nikae nao hivyo hivyo. Lakini kanisani wakawa wananiambia unapofika muda wa kushiriki meza ya Bwana wananitoa nje, maana mimi nilijulikana kama mtu mhalifu.
Sawa.
Nimeokoka sawa, lakini sasa ile sheria bado nakiuka. Wakawa wananiambia wanawake wako, maana na wanawake nilikuwa naenda nao sasa kanisani wote watatu.
Kanisani. Unaingia nao.
Sasa wananiambia wanawake wako hawana kesi yoyote, hawana shida, lakini wewe utakuwa unatoka nje, maana wewe bado ni mwenye dhambi.
Sawa.
Hata kukubatiza wewe hatuwezi, kwa sababu na wanawake wengi.
Sawa.
Kwa hiyo endelea tu kumuomba Mungu ili abaki mwanamke mmoja.
Sawa.
Sasa nikaendelea kumuomba Mungu na ule uchanga, wale wanawake hawakutoka. Basi mtumishi wa Mungu, zilifika siku nyingi sana nahangaika na wale wanawake.
Sawa.
Ukifika muda wa kuomba, wanawake wangu wote wanaanguka, kanisa zima wa kwangu tu ndio wanaoanguka.
Wanaanguka mapepo.
Mapepo kila siku wa kwangu wanaanguka.
Sawa.
Halafu na mimi ukifika muda wa kuomba mimi natengwa.
Hawakuombei au?
Wananiambia hey, mimi wewe una dhambi. Wewe bado ni mzinzi.
Kwa hawakuombei.
Hawaniombei.
Sawa.
Sasa wanapohubiri kwenda mbinguni, sasa nasema kwamba sasa nitaendaje mbinguni na hawa wanawake? Na kanisa linanitenga na kubatizwa wamekataa.
Sawa.
Sasa hicho kikanipa mashaka kwenye moyo, nikawa sifurahishwi sana.
Sawa.
Wokovu ninaupenda sana na nataka nisimame katika kweli.
Lakini yale masharti nimeyashinda, wanawake wamening'ang'ania, kanisani nimekataliwa. Nikamfuata mchungaji mmoja anisaidie juu ya swala hilo, ambaye ni mkubwa sasa wa makanisa haya ya Kipentekoste.
Sawa.
Alisema hamna shida, tutakusaidia na tutakubatiza tu. Hauna shida yoyote wewe. Ilipofika sehemu ya kubatizwa wakanibatiza. Yule mchungaji mkubwa akanitetea kwa sababu na yeye alikuwa kama rafiki, maana mimi kipindi hicho sasa ambacho nimeokoka nimeenda enda muda, yani nilipookoka tu nikapewa na kazi na Mungu.
Sawa.
Yani nilipookoka tu nikapewa kazi ya ukameramani.
Sawa.
Hiyo kazi ulikuwa ni mpango wa Mungu. Nilikuwa sina hela, sina chochote, nikaanza kuingiza pesa. Sasa hizo pesa nilitumika kama mwezi mmoja tu nikawa na hela nyingi. Kanunua pikipiki, kanunua mashine ya kutolea picha, nikawa na hela sasa. Nilipookoka tu nikapata hela.
Sawa.
Kwa sababu zile mali za baba nimeshazimaliza, nikaanza sasa za kwangu kujitegemea, zingine ambazo nimeanza kufanya kazi yangu mwenyewe.
Zingine. Sawa.
Katika ule wokovu nikafurahia, japokuwa sawa kanisani wananitenga, na hata kama nilipobatizwa hawakuniruhusu kushiriki meza ya Bwana kwa sababu ya wale wanawake.
Sawa. Sawa.
Na wale wanawake waliendelea kuanguka kila siku.
Sawa.
Nikawa ninamtafuta Mungu mimi kipekee, ninafunga siku 3, 4, 5 peke yangu kavu, ili Mungu anisaidie juu ya swala hilo.
Sawa.
Lakini nikaona kama msaada bado hautokei. Sasa ikatokea sasa ikapatikana mchango pale kanisani wa kuchangia huduma, kuchangia nyumba inayojengwa. Mimi sasa ninajitolea, natoa mchango mkubwa zaidi kipindi hiko, maana sasa niko nimepata kazi.
Sawa. Ndio.
Wale wachungaji ambao walikuwa wananitenga kwenye kanisa wakawa hela wanafuata mpaka nyumbani nikichelewesha mimi.
Ah, sawa.
Lakini ukiwaambia nisaidieni kwa ajili ya ndoa hapa nahangaika, wanawake wamening'ang'ania, wanagoma kuja nyumbani kufanya ushauri, waje wawashauri kimwili, maana ukienda kwa nguvu sasa huwezi ukafanya chochote.
Sawa.
Nikawafuata wale wachungaji kwamba njooni nyumbani kwangu. Ila kila mchungaji unayemfuata kwamba aje kushauri anagoma.
Anagoma.
Anagoma kuja. Na ukitaka ikafika mahali mpaka wanakitaji mchango kipindi hicho, wanakupigia simu wewe, shida mchungaji akipata, na watumia pesa. Lakini sasa changamoto iko kwa ndoa.
Sawa.
Wanawake wangu bado wana shida.
Okay.
Na bado nakamata dawa sana mle ndani. Ukichoma hii unakuta tena ameleta nyingine.
Wanachoma dawa.
Maana tulipookoka si kulikuwa na madawa.
Sawa.
Mimi mwenyewe nilikuwa na hilisi. Tukazichoma. Tulipozichoma zile hilisi na yale madawa. Sasa wale wanawake kwa sababu na wao walikuwa bado wapagani, wakawa wanaenda tena kwa waganga wanaleta zile dawa Kwa hiyo hapo nyumbani sasa amani ikakosekana.
Sawa. Ndani.
Nikawa dawa ninachoma, wanarudisha tena zingine. Sasa hiyo hali iliendelea muda. Ilipofika muda fulani, mtumishi, katika kuhangaika katika yale mateso, wale wachungaji nao bado wanaendelea na huduma kama kawaida. Sasa kuna siku moja, kuna mwanamke wangu huyu wa kwanza ambaye kipindi hicho alikuwa wa kwanza, alipewa sijui dawa gani, nikala kwenye tumbo kidogo nife. Na nilikuwa nimesahau kabisa, hata kama nimeokoka nisahau hata kuomba.
Sawa.
Sasa nilipofika sehemu nilikosa sasa nguvu, watu wameshaanza kukimbilia dawa na nini za kuja kunisaidia. Nikakumbuka kwamba nimeokoka.
Sawa.
Nilipoomba tu hivi, nikaona nimetapika hapo hapo.
Sawa.
Kapata jasho kubwa sana, nikatapika nikapona kabisa.
Amen.
Nikaendelea, nikabidi sasa nijitenge na yule mwanamke mkubwa. Nikawa niko naye tu nyumbani, lakini sasa siingii kulala katika nyumba yake.
Sawa.
Sasa nilipoendelea mtumishi wa Mungu, na nilikuwa na hamu sana na Mungu, nilinapoenda kwa wale wachungaji wangu hawataki kuja kunisaidia juu ya ndoa.
Ndio.
Yaani shida ilikuwa, yani changamoto yangu ilikuwa kwenye ndoa.
Sawa.
Ikanipelekea sasa nimepata zile pesa, nimefanya zile kazi, nikapata hizi touch, simu touch.
Sawa.
Kwenye kazi ile ya picha.
Sawa.
Huo mwaka nilipata kama milioni 6 ya kwenye kameramani.
Okay.
Nikanunua ng'ombe, nikaanza kurudisha zile ng'ombe nilizozimaliza za baba. Nikanunua touch kama hii, maana nilikuwa sina touch. Nikawa naingia mtandaoni sasa, ninapata watumishi wengi kwenye msimu.
Sawa.
Nikaona kwa sababu hapa kanisani wameshindwa kunishirikisha, na mimi nataka nimtumikie Mungu.
Ndio. Ndio.
Wanawake wameng'ang'ania na mimi bado natengwa.
Sawa.
Sasa msaada wangu nitafute labda makanisa mengine. Kwenye simu hii nikampata nabii fulani yuko Dar es Salaam. Alikuwa ni mwanamke.
Sawa.
Hapo sasa tunaongelea ni mwaka 2019.
Anaitwa nabii nani?
Alikuwa anaitwa Nabii Esa.
Sawa.
Kama hicho hicho.
Sawa.
Alikuwa binti, alikuwa sawa, alikuwa mkubwa lakini ni binti tu, sio kwamba mama sana. Nikamfuata kule kule, nikampigia simu. Nikaenda 2019 sasa hapo.
Sawa.
Miaka ni miaka minne tangu niokoke. Na hela sasa nimepata, yani nilipookoka tu hapo hela zikaanza kuja.
Sawa.
Kazi ya picha iliniingizia pesa.
Ndio.
Na nikapata tu kabisa, yani balance nzuri tu.
Sawa.
Maana ule mwaka tu wa kwanza, ule mwaka 2015 2016 nilipata kama milioni 6 ya kwenye picha.
Sawa.
Na ule mwaka mwingine nikapata. Kwa hiyo kuja kumpata ule nabii sasa nina pesa nyingi tu.
Sawa.
Sasa mtumishi wa Mungu ilipofika hatua hiyo, nikafika kule Dar es Salaam, nilikuwa mara ya kwanza kufika. Nikafika kwenye ile kanisa, nikafika Dar es Salaam saa 6 usiku.
Sawa.
Nikalala pale stendi. Asubuhi nikapiga simu nikaenda mpaka kanisani.
Sawa.
Kanisa lile nikakuta yule nabii alikuwa hayupo, lakini kuna msaidizi wake naye ni nabii. Akafika nikamkuta na binti fulani. Walikuwa wanaombea watu wanatoka.
Sawa.
Sasa nilipofika katika lile kanisa nikapita ikabidi sasa wakati bado hatujafika zamu ya kuombewa, tukawa tunaletewa soda.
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 Sawa.
Sasa tulipokuwa tunaletewa hiyo soda pale Dar es Salaam, mimi nikaitumia ile soda. Yule binti akaikataa.
Binti yupi?
Kuna binti pale tulifika na yeye alikuwa na shida tu.
Ah, wote mna shida.
Tuna shida wote tumekutana pale.
Ila kila mmoja katoka sehemu kivyake.
Ehe.
Sawa.
Lakini tulikuta watu wengine wanahudumiwa.
Sawa.
Lakini sasa sisi tukawa tumesubiria na yule binti kama watu wawili.
Sawa.
Nikapewa soda, binti akaikataa, mimi nikaitumia ile soda. Binti akaombea akatoka akaniacha.
Sawa.
Na ikabidi sasa mimi niende. Nilipoenda yule nabii akaona, akasema wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Akaniambia hivyo yule nabii. Wewe una kazi ya Mungu kubwa sana utatakiwa uifanye. Lakini kinachokusumbua ni wanawake. Yaani anaongea kila kitu.
Sawa.
Una wanawake watatu lakini Mungu atawaondoa. Na akishawaondoa atakubakishia wa kwako.
Sawa.
Asipokubakishia jua kwamba hakuna hata wa kwako mmoja.
Sawa.
Kwa hiyo usitumie nguvu. Unatumia nguvu kuwatoa hawa wanawake. Yaani yule kifupi nabii yule aliongea kila halisia maisha yangu.
Sawa.
Akasema kwanza mwaka huu utapata pesa nyingi sana. Sana. Na kweli hiyo mwaka nilifuata pesa mpaka nikanunua na gari huo mwaka.
Ukanunua na gari, sawa.
Nikanunua na gari huo mwaka. Sasa kwa yule nabii kafika usiku nikamini ikabidi nilale pale.
Kwani mwaka huu ulipata kiasi gani?
Huo mwaka huo nilipata kama milioni 10 kwenye kazi yangu ile tu ya picha.
Sawa.
Ehe. Na nilipopata zile pesa na nilikuwa tena na zile zingine nilikuwa nawekeza wekeza ile milioni 6 ya kwanza iliendelea, maana nilinunua ng'ombe. Sasa na nikafanya kazi tu hata hiyo mwaka tena 2019 nilipata pesa nyingi sana. Kwa sababu kwa kipindi hicho mimi kwa maisha yangu hiyo milioni 10 ilikuwa kubwa sana.
Sawa.
Nilinunua gari ya milioni 4. Na nikawa na pikipiki na maeneo nikazidi kununua. Huo mwaka 2019 nilinunua mbuzi 100. Mbuzi 100 na ng'ombe 40.
Sawa.
Sawa, pia niambia wanawake usiwatoe kwa nguvu. Wanakusumbua sana.
Bwana atawaondoa.
Bwana atawaondoa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ule nabii aliniambia kwamba wewe ni mtumishi mkubwa, ndivyo alivyoniambia.
Sawa.
Utafanya kazi ya Mungu sana na Mungu atakutumia. Aliniombea kila kitu, nikalala pale. Ilipofika jioni, ule nabii alikuwa ni wa kiume, alipika nyama, alinipikia nyama. Nikazikula zile nyama, nikalala pale kanisani, akanipeleka sehemu ya kulala kwenye guest.
Huyu nabii ndo msaidizi wa yule wa nabii yule mwingine.
Ndio msaidizi nabii hakuwepo.
Sawa.
Sasa nilipokula nikapelekwa sehemu ya kulala. Asubuhi akaja akanichukua, akanisafirisha. Nikatoa kama sadaka kama 50,000 kipindi hicho.
Sawa. Sawa.
Akanisafirisha, akasema nenda kufanya kazi ya Mungu. Wewe ni mtumishi mkubwa. Wakati hapo sasa nilikuwa bado sijaanza hata kufanya kazi ya Mungu.
Sawa.
Nilikuwa tu napiga picha na kuhangaika na wale wanawake.
Sawa.
Kwa sababu kanisani aliniambia wewe akija Yesu hawa wanawake wako hutaenda.
Sawa.
Sasa hicho kilikuwa kinanifanya nikose amani ya wokovu na ujasiri wa kufanya kazi ya Mungu.
Sawa. Ndio.
Na hawa wachungaji ninapotaka kwamba wengine wanaombea, wengine wanafanya kitu gani, hata wengine wanaimba kanisani, mimi nakatazwa hata kuimba kwa sababu bado siruhusiwi.
Sawa.
Nina wanawake wengi. Sasa Sasa nilipotoka hiyo 2019 pale Dar es Salaam nikarudi huku nyumbani. Hela nilikuwa nayo na nikanunua zile gari, nikaendelea, lakini sasa niliporudi huku sasa mambo nikaona sasa ndio yameharibika zaidi.
Ikawaje?
Baada ya kununua zile gari, kila kitu nikajisikia tena nimekosa raha. Sina amani na hiyo hela, sina amani na kazi, sina amani na gari. Nikaona kama tena nimepotea tu.
Sawa.
Sasa huo mwaka tu 2019 nikatafuta tena kwenye simu sasa si nina touch.
Ndio.
Nikamfuata nabii mwingine Arusha.
Sawa.
Hela ninayo. Nilipoenda kwa yule nabii Arusha nikapokelewa vizuri na yeye nipigia simu.
Sawa.
Pale Arusha nilipofika tu pale mlangoni kwenye geti la lile kanisa, nikahisi nimepotea sasa hapa zaidi.
Kwa nini?
Yaani nilihisi yani utisho mkubwa. Kuna mtu alinipokea pale wale wasaidizi. Nikasema hata kanipo nipeleka kwenye nyumba ya kulala, sitarudi tena hapa. Natoroka kabisa.
Uliona nini? Au ulihisi nini?
Yaani sikuona chochote lakini nilijihisi yani woga.
Hofu.
Yaani hofu, kwani nikaanza naona inatisha pale kwenye ile gate ukiingia hivi. Mle ndani mle kwenye fence ya ile nyumba nilijisikia utisho.
Ilikuwa Arusha sehemu gani?
Inaitwa Moshono.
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 Sawa.
Sasa ile kanisa nikafika pale, yule mtu akaanza kunitia moyo, usina wasiwasi, usina mashaka.
Huyo mtu msaidizi aliyekupokea?
Msaidizi yeye. Nabii alikuwa hayupo.
Sawa.
Lakini tulipokaa kidogo tu nikamwona nabii amekuja na yeye.
Sawa.
Ananiangalia tu. Akapita, tulikuwa watu wengi. Lakini moyoni nimesema kwamba watakaponitoa tu kunipeleka sehemu ya kulala, hapa sitarudi tena.
Unatoroka.
Natoroka kabisa hapa.
Sawa.
Sasa hapo sikuombewa, sikufanya chochote, nikapokelewa tu. Ikafika sehemu nikapelekwa sehemu ya kulala na yule msaidizi. Sasa yule msaidizi akawa msimamizi kweli. Haniachi. Yaani ananibana.
Yuko Bennett na wewe.
Yaani haniachi kabisa.
Sawa.
Halafu nilipofika kule anaanza kunitia moyo, tia moyo, akanipeleka sehemu ya kulala nikalala. Lakini nikasema kesho sitaenda pale kwenye ile kanisa. Natoroka narudi nyumbani kabisa.
Sawa.
Lakini kabla hivi nisijaamka asubuhi tu tayari amefika. Sasa yule mtumishi akanibana sana yule.
Alikuwa yule ambaye amepewa kukusindikiza.
Yaani kabla sijaamka yupo amenisubiria.
Ameshafika.
Kabla sijatoroka mimi nasema kwamba nitaamka asubuhi nitatoroka. Nikachelewa kuamka, yeye ndo ananiamsha.
Sawa.
Sasa ikabidi niende tu sasa pale. Nilipofika kwenye ile kanisa, mtumishi wa Mungu, kwanza nikapitishwa chumbani, nikawekea mafuta kwenye kitovu hapa.
Sawa. Kwenye kitovu chako.
Je, nikavuliwa nguo hivi, yani nguo unavulishwa. Yanaweka hapa katikati ya kitovu, unaambiwa kwamba nakutenga na upande wa baba, mafuta anapitishwa nayo mpaka kwenye mgongo hapa. Anarudia tena anasema nakutenga na upande wa mama, anapeleka mpaka hapa yale mafuta. Anasema tena, anaweka tena, anasema nakutenga na kizazi cha kwanza, nakutenga na kizazi cha pili, cha tatu na cha nne. Akaniwekea hapo kwenye miguu, kwenye mgongo hapa katikati, akaweka kila sehemu mafuta.
Sawa.
Mpaka kunywa tumboni unakunywa.
Unapewa ukanywa mafuta? Ulikunywa pia?
Nilikunywa mno.
Alikwambia sasa tumboni inafanya kwa nini unakunywa?
Kuna vitu labda nimeshalishwa.
Sawa.
Sasa nilipofanywa hiyo counseling. Ni sasa nikaizoea sasa hiyo madhabahu, na hiyo hofu ikaanza kuondoka sasa.
Baada ya kupokea vitu vyao.
Baada tu ya kunywa yale mafuta. Sasa tukasubiria sasa kesho yake tukalala tena. Kesho yake sasa ikabidi kwenda kubatizwa.
Sawa.
Na tulipofikishwa kwenye sehemu ya kubatizwa, nilibatizwa mara saba.
Mara saba.
Mara saba nilizamishwa mara saba.
Sio mara moja ile nakunywa.
Sio mara moja. Lakini niliwaambia nimeshabatizwa, akasema hapana. Huyu nabii ameenda mbinguni kabisa kuonana na Mungu mwenyewe. Ina maana anatakiwa ubatizwe upya.
Nabii ameenda mbinguni.
Huyu nabii wakasema huyu nabii Tanzania yote hii yeye anaiokoa.
Yeye yule nabii.
Mataifa yote mpaka huko Israeli watakuja hapa kwa nabii huyu. Waliokubatiza kule hawahusiani na chochote.
Alikuwa anaitwa nabii nani?
Alikuwa anaitwa Nabii Hebron.
Sawa.
Anasema yeye ni mtoto wa Moses Kulola.
Ni mtoto wa Moses Kulola anasema hivyo.
Kiroho lakini sio kwa kuzaa.
Sawa.
Yaani yeye alikuwa anasema Moses Kulola alilia sana alipotaka kufa. Alilia, alisema nitamwachia nani? Moses Kulola kwa namna walivyokuwa anatufundisha kwenye kanisa lile, Moses Kulola aliambiwa amwachie huyo sasa nabii Hebron Wilson.
Amachia huduma na mafuta upako yani nguvu ya Mungu.
Apata upako.
Yule nabii aliachiwa na huduma na Moses Kulola kama alivyotuambia hivyo.
Ehe.
Basi nikaridhika kwa maelezo yao.
Sawa.
Maana hata wale wasimamizi ni wengi.
Sawa.
Ni wengi, alafu anakutia moyo mpaka unajikuta unasahau.
Sawa.
Sasa nikabatizwa mtumishi. Kafika siku ya 7 Jumapili tukaabudu.
Sawa.
Yeye nabii ya kwanza aliposimama tu kule aliniona. Akaniambia wewe ni tajiri sana.
Mhm.
Lakini kuna mtu hapa alishakuibia utajiri wako. Na akamuona ni mganga, na kweli alikuwa na mganga wangu alikuwa ananifanyia mambo ya dawa kipindi cha nyuma kule.
Sawa.
Yule nabii akamuona akasema nampiga, alikuwa anavaa hivi na hivi, akasema kabisa kama vile alivyokuwa anavaa yule mtu. Sasa cha ajabu, alipokuwa anafundisha yule nabii nikawa sasa nasinzia tu.
Sawa. Unasinzia.
Nasinzia tu. Hakuna kuweza yani nimeshindwa kabisa yani unafanya hivi unajikuta tu yani unasinzia tu. Yani hapo sasa walikuwa wanachukua kamera sasa. Mpaka walipomaliza kamera kuchukua nikarudia tena ile YouTube, nikajikuta tena nilikuwa nasinzia tu.
Mhm.
Yani nikawa najishangaa sana.
Ndio.
Sasa nilipewa yale mafuta, ikabidi ninunue, nikamwambia nunua mafuta, nunua vitabu. Mafuta hayo utakuwa unakunywa, unajipaka unapotaka kulala, unapaka kitandani.
Wanakupa bure unanunua.
Unanunua 15,000.
Yanauzwa shilingi ngapi kwa kipindi hiko?
15,000.
15,000. Yalikuwa ni mafuta kwenye ambayo unaweza ungeyatumia kwa muda gani?
Unatumia hata kwa peke yako. Hata labda miezi miwili au mitatu.
Yakiisha unanunua tena.
Unanunua tena pale pale.
Mafuta na nini ulipewa?
Nilitoa mafuta na nikachukua kalenda ya nabii, nikaambiwa na yenyewe ninunue.
Kalenda ya nabii.
Yani yenyewe hiyo kalenda ukifikia nyumbani wachawi hawatafika tena kwako.
Kwa sababu ya hiyo kalenda.
Yani akiona tu yule mchawi anatetemeka.
Anamuogopa nabii.
Nilienda na 300,000 mtumishi, ziliisha zote hapo. Nikakosa nauli ya kurudi nyumbani. Nilinunua vitu mpaka nikakosa zile 300,000 zikaisha. Sasa
Kalenda ina maana ameweka na picha yake au jina?
picha yake kabisa na namba zake za simu.
Ah, sawa.